Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba wiki yako imeanza kwa njia iliyo mufti kabisa. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo imeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Ni ombi langu kwamba utaweza kunikopa sikio lako pamoja na macho yako ili tuweze kuandamana kuanzia mwisho mpaka tamati. Na kile ambacho nakuomba tafadhali, mwisho wa kwisha uweze kunipea maoni yako. Mahakama jijini Nairobi imeweza kupiga breki hatua ya William Samoei Ruto kuweza kuwatuma maafisa wa polisi, si wanajeshi, maafisa wa polisi 1000 kutoka taifa la Kenya kuelekea Haiti kwenda kupigana. Haiti wamekuwa wakikumbana na utovu wa usalama, ambapo tumeweza kushuhudia marais wanne wakiuawa, yaani assassination kutoka mamlakani. Mahakama hiyo imeweza kutupilia mbali hatua hiyo ya William Samoei Ruto pamoja na utawala wake kuweza kupiga jeki kwamba maafisa wa polisi 1000 waweze kuondoka hapa nchini. Karibu ili niweze kukupasha kila kitu. Hapo awali serikali ilikuwa imeelezea kitengo ambacho kitakuja kutumwa cha maafisa wa polisi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni jukumu langu kuweza kukupasha. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription, chukua hii sekunde moja uweze kupiga sub, alafu uweze kufanya nini? Uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell upande wa kushoto, uweze kulike video, alafu uweze kuisambaza. Tafadhali ni ombi langu ili Wakenya wengi waweze kupata ujumbe huu kwamba mahakama imeweza kupiga breki hatua ya William Samoei Ruto kutuma wanajeshi ama maafisa wa polisi upande wa Haiti. Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tuambie eneo ambalo hupo. Habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha Citizen TV zinasema kwamba High Court blocks deployment of Kenyan police to Haiti. Mahakama imeweza kukwamiza mchakato wa William Samoei Ruto kutuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti. Je, ni sababu gani? Mbona mahakama imeweza kufanya hivyo? Je, William Samoei Ruto alikuwa ameleta maamuzi yake kuweza kutaka kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti? Hilo ndilo nataka niweze kukufahamisha. Tafadhali songa mbele nami. The High Court has temporarily blocked the deployment of Kenyan police to Haiti or any other country pending the hearing of a petition filed by the Third Way Alliance Kenya and the Two-Third Gender, Bwana Ekuru Aukot. Unasikia? Delivering the orders, Justice Mwita directed that the pleadings to be served on the respondents immediately. That a conservatory order is hereby issued restraining the respondents from deploying police officers to Haiti or any other country until 24th October 2023, directed the judge. Nasikia mahakama imeweza kutoa uamuzi kwamba mchakato wa kuendelea kuongelea mambo ya Haiti, eti kwamba watatuma maafisa wa polisi kwenda kule, mchakato huu uweze kusimamishwa na serikali mara moja mpaka siku ambayo mahakama itakuja kutoa uamuzi mnamo tarehe 24 Oktoba mwaka 2023. Hapo awali muungano wa United Nations, mkipenda Umoja wa Kimataifa, ulikuwa ama kipengele cha security, United Nations Security, walikuwa wamepigia Kenya ubatu pamoja na kura kuweza kutuma wanajeshi wa Kenya upande wa Haiti. Sio wanajeshi, mbona nazungumza wanajeshi na ni maafisa wa polisi? Maafisa wa polisi upande wa Haiti waende kuleta amani. And by the way, before we go far, kuna mahala ambapo nilikuwa nimeona kwamba serikali ilikuwa imesema wale maafisa ambao watakuja kutuma upande wa Haiti kuleta amani. Kumbe katika kitengo cha maafisa wa polisi tuko na mapastors ambao wamekuwa trained kama maafisa wa polisi, lakini wao wanaserve kama pastors. Nasikia drivers walikuwa wanapaswa kuweza kutuma pastors 100, drivers 200, alafu na kina nani wale mechanics tena wale ambao wanaenda kuunda magari 200, alafu wengine wenye umesalia ni wanajeshi ama maafisa wa polisi ambao wangeenda kupigana na kikosi kile cha Haiti ambacho kinataka kung'oa serikali ambayo iko mamlakani kutoka kwa kiti. Once served, the respondents will have 3 days to file and serve written submission to the petition, also not exceeding 10 pages. Unasikia? Last Monday, the United Nations Security Council approved a year-long multinational security mission for Haiti led by Kenya. A dozen Other countries including Jamaica, Barbados, Antigua and Barbuda have said they will join the mission. Unasikia? Kenya walikuwa wanaenda kujiunga na mataifa mengine kama vile ambao umeweza kusikia Jamaica, Barbados, Antigua, majina mengine Antigua pamoja na Barbuda. Wanajeshi wa Mababuda waende kuungana upande wa Haiti kupigana. And let me tell you by the way, mahakama imeweza kuona ni vizuri waweze kusimamisha mchakato huu kwa sababu hawa ni watoto wa watu walikuwa na subject kuelekea kwa maafa. Kwa sababu gani mtazamaji wangu nasema hivi? Unasikia Haiti wamekuwa na mapigano since 1874, sio 19, wachana na 17, wachana na 19, wachana na 20, yani 2000, wachana na 19. 1874 wanajeshi wa huko waliweza kuua rais ambaye alikuwa mamlakani, mpaka assassination ambayo iliweza kufanywa recently ama mapinduzi, mauaji ya rais ambaye alikuwa mamlakani ambayo yaliweza kufanyika juzi ni 2021. Kwa hivyo hichi kikosi ambacho Kenyan police walikuwa wanaenda kupigana nacho sio kikosi hivi hivi, ni kikosi ambacho kinajua kile ambacho kinafanya. Unajua kweli mtazamaji wangu, kuua rais ambaye yuko mamlakani kweli? Unajua kweli wanajeshi ambao wanachunga yule president ambaye yuko mamlakani? Unajua kikosi ambacho kiko well trained kuweza kuchunga rais ambaye yuko mamlakani, alafu hichi kikosi kinapita all of a sudden na kinaweza kuua marais wanne, sio mmoja, wanne. Au sasa ndio Kenya wangeenda kuleta amani kule. Hata mahakama imeweza kuona ni vizuri waweze kufanya nini? Waweze kusimamisha huu mchakato. Marekani wakaweza kuungana na William Samoei Ruto. Wakaweza kuungana na William Samoei Ruto. Marekani ikaweza kupiga William Samoei Ruto jeki kwa kuweza kumpea bilioni 14.8. Haya pesa hizo ambazo zingesaidia maaskari wa Kenya kutoka hapa nchini Kenya kwenda Haiti kwenda kupigana. Walikuwa wanapaswa kwenda kuchunga banks, kuchunga State House ya huko, kuchunga government offices pamoja na kuweza kuchunga sijui ni churches ama nini. Lakini tena cha kushangaza ni kile katika kanda ambayo nilikuundia hapa hivi last week on Sunday, kulikuwa na maandamano upande wa Haiti. Maandamano yalikuwa yanaandaliwa na wananchi wa Haiti wakiwa wanasema kwamba hawataki kuona wanajeshi ama maafisa wa polisi nchini Haiti. Walikuwa wanaimba kwamba William Samoei Ruto, shame on you. Kenya, shame on you. Sasa just imagine wewe ni Mkenya ambaye yuko kule nje. Yuko maybe Marekani, uko maybe Dubai, uko maybe Canada, alafu all of a sudden unaona taifa lako linatusiwa, shame on you. Ni habari ambazo ziliweza kuwekwa mpaka Al Jazeera, ziliweza kuwekwa mpaka CNN. Watu walikuwa wanaziwatch, watu walikuwa wanaona William Samoei Ruto akitusiwa shame on you. Ni kwa sababu gani? Hata wale watu kutoka rubaa za kimataifa walikuwa wanauliza ni kwa sababu gani anatusiwa? Eti ni kwa sababu anataka kutuma wanajeshi ama maafisa wa polisi kuelekea Haiti waende kuzuia wananchi ambao wanataka kung'oa rais ambaye yuko mamlakani kutoka mamlakani kwa kile ambacho wanasema kwamba ameweza kuzorotesha uchumi wa taifa hilo. Bwana William Samoei Ruto anataka kuzuia wananchi wasije wakaondoa serikali ya huko, na ndio maana wananchi wa huko wakaweza kuingia streets, walikuwa wanaimba Ruto shame on you, William Samoei Ruto shame on you, Kenya shame on you. Just imagine kama wananchi wameweza kuonya maafisa wa polisi, what about those gangs wenye wanapigana? What about those gangs wenye wanapigana? Si wakipata watoto wa watu ni kunyonga, wanaua hawa maafisa wa polisi ambao wangetolewa hapa nchini kuelekea Haiti. Tusemezane tu kweli. Mbona haja gani mtazamaji wangu tufichane? Tusemezane tu kweli. Wewe unaona kwamba William Samoei Ruto aliweza kuchukua maamuzi kweli mazuri kuweza kuwatuma watoto wa watu kuelekea Haiti waende kuuawa? Kenya has pledged to deploy 1,000 security personnel for the mission seeking to combat a decades-long gang violence characterized by widespread murders, kidnappings and extortion. Unasikia katika yale mapinduzi ambayo yamekuwa yakifanyika upande wa Haiti since 1874, watu wengi of course wamekuwa wakiuawa. Hatujakataa, watu wengi wamekuwa wakiuawa, lakini wanasema kwamba mpaka ile siku ambayo taifa hilo litaweza kupata uhuru wa kuweza kupiga kura ndio wataweza kuacha.
Kwani sasa taifa la Kenya ama maafisa wa polisi wa Kenya wao ndio wangeenda kuleta amani kule? Wao ndio wangeenda kuleta amani? Ha? Wao ndio wangeenda sasa kuambia wale magenge msipigane. Wale watu wanataka kura ziweze kupigwa upya. Wale watu wanataka waweze kuweka kiongozi ambaye wanajua kwamba ataweza kuleta maendeleo katika taifa la Haiti mamlakani. Hawataki mtu ambaye anawanyanyasa. Unanielewa? Na ndio maana walikuwa wanasema kwamba hawataki kuona maafisa wa polisi kule. Kumbuka kwamba sio maafisa wa polisi wa Kenya peke yao ndio wa kwanza kuelekea kule. Ha? Kule Haiti, mtazamaji wangu, tumeshuhudia France wamekuwa kutoka hapo nyuma wakiintervene. Marekani yenyewe imekuwa ikiintervene, wanajeshi, China, lakini wameshindwa. Russia wameshindwa mpaka up to an extent. Hivi juzi tuliweza kuona China pamoja na Russia wakipiga kura kwamba hawataki kuona maafisa wa polisi kule kwa sababu wanajua kila kitu ambacho kinaendelea kule. Unanielewa mtazamaji wangu? Wazo lako ni lipi baada ya kuweza kusikia kwamba High Court blocks deployment of Kenyan police to Haiti? Unaona William Samoei Ruto anataka kutuma wanajeshi kuelekea ama maafisa wa polisi kwenda Haiti. Hapa nchini siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona mapigano upande wa Sondu, mpaka wa Sondu na Kericho. Kidogo kidogo tumekuwa tukiona mashambulizi upande wa Lamu, Mandera, Garissa pamoja na maeneo mengine. Kidogo kidogo tumekuwa tukiona mashambulizi pia upande wa Kilifi. William Samoei Ruto anataka kutuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti kipindi hapa nchini hata ukiweza kuangalia ratio ya maafisa wa polisi kuelekea kwa wananchi haiwezi kaendana. Yaani in case of anything kiweze kutokea, wale maafisa wa polisi ambao wako hapa nchini hawawezi wakasaidia kabisa kuweza kuleta amani kwa sababu ni wachache. Wazo lako ni lipi baada ya mahakama kuweza kusimamisha wazo hili lake William Samoei Ruto kuweza kuwatuma wanajeshi kuelekea upande ama maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti? Na kuomba radhi kwa sababu nasikia natamka tamka wanajeshi kwa sababu mimi najua kwamba wanajeshi ndio wanatuma kuelekea kwa mission kubwa kama hizo. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.